Hawatumii sheria kama ilivyo, wanaenda tu kimandazi mandazi.
Unajua hizi ndio unintended consequences ambazo nataka nimsikilize Bishop his take. Unajua inasikitisha Watanzania ambao tunaanza kubadilishwa sasa hivi kwa sababu ya haya maviongozi yanayojali matumbo yao. Mimi I encourage yule Mrisho Mpoto ni Mtanzania mwenzetu, ni binadamu mwenzetu, lakini hasira za watu sasa hivi zimepanda. Mtu analia kufiwa na mkewe, majibu ambaye aliyoyapewa mle, mpaka mtu unaona aibu. Tunakokwenda sasa hivi tutaacha kuzikana, ukisikia mtu anaibiwa nyumba ya CCM ile, wala hushtuki. Na tutakapoanza kuchinjana nafikiri itakuwa worse than Burundi, kwa sababu hapa inakuwa ni mtafute MCCM na asiye MCCM. Kule hatuna ukabila. Mimi nashukuru Mungu hatuna. It's so sad, hawa maviongozi hawaoni Watanzania wanaowakuza sasa hivi. Wao wanacheka, lakini yale yanayosemwa bila kuficha, watu wanayasema wazi wazi, wanawaambia kwani kifo ni kifo tu, eh? Wanasema maneno ya ziaka wakati mtu anaumia. Mi najisikia vibaya? Hapana, kwa sababu ya tabia ya Mpoto. Nenda kaangalie kifo cha huyu sijui nani mama Makete huyu, maneno watu waliokuwa wanatoa hivi. Haya miaka 5 iliyopita ilikuwa ndio sisi wa Tanzania hivi. Hii serikali na CCM wanajua wanakowapeleka Watanzania na this are, yani unakuta na kiongozi mbumbumbu hafikirii consequences zake. Soon itakuwa watu wataanza kuwageukia hawa mapolisi. Mapolisi ni 50,000 tu. Wao wanachekacheka, wanafikiria mapolisi watu wanaishi nao majumbani na wanajua huyu mkuda huyu polisi huyu. Wanajenga kizazi kibaya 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 kuliko, na wanawatransform watu mindset zao na tabia zao kuchukiana, na haitarudi nyuma. Bishop, karibu.
Arthur, nashukuru.
Samahani kabla ya Bishop, samahani kidogo. Kumbe naona hili jambo siko mwenyewe bwana, hili la kuongea Kiingereza na kuharasiwa na polisi. Kumbe kuna dada hapa anaitwa Catherine naye ilimkuta. Karibu Bishop, uendelee. Samahani tu nitaka.
Nashukuru mtu mkubwa, nashukuru Arthur, nashukuru wote kwenye room, na nilikuwa nimeuchapa hivi alafu nikaamka. Nilivyoamka namna hii nikaona room ya Sauti ya Watanzania iko wazi, lakini replays zimekwisha na hakuna mtu anafanya kitu. Basi kwa sababu walinipachika moderator, nikaamua kuifunga, na ndio baadaye nikaona room hii, nikasema ngoja nikimbie huko niongee na Watanzania wenzangu. Nilipopanda tu namna hii nikakutana na message moja, kuna mtu kule nyuma akaandika kwamba huyu bwana amepata umaarufu kwa kutetea ujinga. Niseme tu kwamba nimekuwa maarufu muda mrefu kabla Clubhouse haijatokezea. Watu wa kanda ya Ziwa wanafahamu, kwa sababu kwanza kanda ya Ziwa ndiyo kanda yenye watu wengi kuliko kanda zote, na kwenye kanda ile ya Ziwa mimi nilikuwa na kituo cha redio ambacho kilikuwa kinapendwa sana, na kwenye kipindi changu watu walikuwa wanafunga TV zao kuja kunisikiliza.
Kituo cha redio kilianza tarehe 11 mwezi wa 3 2009. Kufika Oktoba 2010, kwa mara ya kwanza mkoa wa Mwanza ukapata wabunge wa upinzani, na Chadema wanajua ni kwa nini. Na hata siku ya kura redio yetu ikahusika kutangaza moja kwa moja kila matokeo yakitokea kwenye kituo fulani, yakawa yanakimbizwa kwa ndugu moja anaitwa Matata, baadaye alikuwa meya huyo, na mimi nikapeleka kijana pale. Kwa hiyo yakifika tu matokeo na vijana wa pikipiki wale yanaruka moja kwa moja live, na kwa sababu Watanzania wanajua kuhesabu, hata kabla mkurugenzi hajatangaza nani mshindi, vijana wa Mwanza wakajua Chadema imeshinda. Kwa hiyo hawakuwa tayari tena kwa upumbavu wowote wa kutangaza mtu ambaye hajashinda, na ndio sababu Highness na Wenje wakatangazwa washindi wa ubunge jimbo la Ilemela na jimbo la Nyamagana. Kwa hiyo nimejulikana muda mrefu na CCM baadaye wakaogopa, wakasema huyu jamaa akigombea ubunge tu tumekwisha. Ndio madhira yakanipata. Nimekupa kidogo, huyo mtu aliandika nyuma ka story hako ka faster faster, lakini ukienda kwenye YouTube yangu, YouTube channel yangu, ukiandika tu Mzee Fumbua Macho au Bishop Mpemba utanikuta nina miaka mingi kwenye YouTube na Watanzania wananifuatilia kwa wingi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kabla ya Clubhouse nilikuwepo miaka 2007, nilikuwa nafanya mikutano mikubwa ya Injili kanda ya Ziwa, mikutano ambayo Chama cha Mapinduzi hawawezi kuipata sasa, hata wakisomba watu kwenye maroli. That by itself should prove to you ya kwamba nilikuwa najulikana kabla ya Clubhouse. Ojaga Magembe Wanangekuru. So baada ya dodoso hilo, nchi yetu iko katika hali ngumu sana. Nimewaambia mara nyingi, nothing can be corrected without leadership. So nikiongea pengine hivyo ndio sasa, kama ambavyo tumeambiwa hapa na mtu mkubwa na nani huko kwamba watu wanakasirika kwamba unajifanya fanya unaongea Kiingereza. Kiingereza ni kama Kisukuma au Kikerewe au Kishashi, ni lugha tu ya kawaida, ni lugha ya kawaida. Na Watanzania wakijua hivyo hata hawatashangaa sana, kwa sababu Tanzania unaweza ukachukiwa eti kwa sababu unaongea Kiingereza sana, anakuchukia kwa sababu hiyo. Kinachowafanya wakuchukie ni kwa sababu wao wanatamani wao wangeongea kama wewe, lakini kwa sababu ule uwezo hawana, na kwa hiyo wanakuonea wivu. Na siku zote mtu yeyote akiwa na wivu na wewe lazima atakuchukia, na kwenye kukuchukia lazima akutungie maneno ya hila ya kukuchafua. Kwa kuna wakati unatungiwa mambo ya hila si kwa sababu ya chochote isipokuwa unaonewa wivu na baadaye unatungiwa maneno ya hila. Ukilijua hilo hautakuwa na wasiwasi. Ndugu yangu Mtanzania, ni kushtue misuli kidogo kwamba katika hii dunia lazima ujue ya kwamba siku zote, wakati wowote, kila wakati patakuwa na mtu fulani anayejua zaidi eneo fulani kuliko wewe. Patakuwa na mtu fulani aliyefanikiwa sana katika eneo fulani kuliko wewe. Na sio hivyo tu, hata wewe katika wakati fulani utakuwa na hali nzuri sana. Unaweza kawa una hela, lakini una afya nzuri sana kuliko huyo mwenye hela. Ukiyajua haya utarelax.
Na kwa hiyo ukijua kwamba kuna mtu fulani anajua zaidi kuliko wewe, itakupa unyenyekevu wa kutaka kujifunza kutoka kwa mtu mwingine. Ni mmoja tu anayejua mambo yote, anaitwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukishakuwa mwanadamu au mtu aliyezaliwa na mwanamke, haujui mambo yote, unajua kwa sehemu. We all know just in part. Tunajua kwa sehemu tu. Ukijua hivyo kwamba unajua kwa sehemu, then sehemu nyingine anayo mtu fulani, itakupa unyenyekevu wa kujifunza kwa mtu mwingine. Ukijifunza kwa mtu mwingine, sio kwamba ndio umejua kila kitu. Isipokuwa sehemu yako ya kujua imeongezeka. Now, kama hatuyajui haya mambo, then tuna matatizo. Na Watanzania kwa bahati mbaya hawataki elimu, wanataka porojo porojo. Moja ya tatizo kubwa ambalo linatesa nchi yetu kwa sasa ni kwa sababu tuna rais mwenye elimu ndogo. Now, unaweza ukasema namdhalilisha rais. It's a fact. Ni form 4. Sasa ukiwa na elimu ndogo kuna hatari yake. Ukiwa na elimu ndogo utajikuta una mambo yafuatayo, na huu ni utatu wa uovu. Unakuwa na low self esteem, unakuwa na low self image, na unakuwa na low self worth. Maneno matatu hayo tanisaidia kutafsiri mnaojua Kiswahili vizuri. Unakuwa na low self esteem, low self image na low self worth. Kwa hiyo unajiona uko duni katika maeneo hayo ambayo nimeyasema, na kwa hiyo mtu yeyote ambaye yupo katika utatu huo, utatu wa uovu, ukimpa mamlaka, madaraka, kwa sababu siku zote anajiona yeye yuko duni, atapenda kujidhihirisha kwa watu kwamba yuko juu kwa kuwakandamiza watu wengine kwa kutumia nguvu ya mamlaka aliyopewa, kwa kutumia nguvu za dola. Kinachomtesa ni elimu ndogo, na huna jinsi ya kumbadilisha, sababu amekamatwa katika triangle ya wickedness: low self esteem, low self image and low self worth. Kwa hiyo anatembea kwenye kitu kinachoitwa inferiority complex. Yaani huyu mtu ukimpa madaraka au akiwa na pesa nyingi, atatumia pesa nyingi au madaraka kushughulika na ninyi ambao anawashakia ya kwamba mnamuona hana elimu. Kwa hiyo ukitokezea Dr. Nigula unaongea mapointi mazito kama hayo, anasema anajifanya anajua sana. Na ndio sababu lugha ya Watanzania wengi kuanzia polisi mpaka kwenye serikali, ukitokezea unaonekana unaofahamu fulani, utasikia wanasema anajifanya anajua sana huyu. Si anajifanya anajua sana, anajua hicho anachokizungumzia. Kinachokutesa wewe, umegubikwa, umetekwa na triangle ya wickedness: low self esteem, low self image, low self worth. Unatembea umebebeshwa mzigo wa inferiority complex. Hello, are we together in the house?
Yes, sir.
Kwa hiyo ndugu zangu, msipoelewa ndio tatizo la rais wetu. Kwa sababu gani? Unaposoma sana, kutafuta elimu, maarifa ya kweli, brain yako, unasikia vizuri, najaribu kutafuta maneno nieleweke na kila mtu. Unaposoma sana, kupata elimu nzuri, ubongo wako unasuguana na zile bongo za wale wanaokupatia elimu. Kwa hiyo ubongo wako unaanza kubadilika, Unaanza kuwa chuma, unaanza kuwa imara. Kwa hiyo unaposikia wenye elimu zaidi wanakusugua. Aha, chuma kinasuguliwa. Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki zake. Sasa haizungumzii mambo ya chuma chuma na uso wa mtu. Uso manake ni ile internal image ambayo mtu yuko nayo, ulivyo ndani, unanolewa, unakuwa chuma na wewe unapita katika changamoto nyingi za fikra, unapita katika migongano mingi ya hoja, unapita katika hali nyingi ya kukinzana na watu wengine, unapita katika feedbacks za aina mbalimbali, unapita katika maeneo mengi ya kuambiwa blind spots zako kwamba hapa umechemsha, hapa hujakaa vizuri. Kwa hiyo unasuguliwa. Then ikitokea umepata nafasi kubwa ya uongozi, wanapotokea watu kama kina Soka wanakuchallenge, haikushtui. Wanapotokea watu kama kina Beni Sanane wanakuambia bwana, hiyo PhD yako ni PhD ya umbea, kwa sababu haiwezekani kwa muda mfupi ukapata PhD.
Ya mchongo.
Kama umeshasuguliwa katika brain yako, huwezi ukashtuka na huwezi ukatafuta mtu huyo umuue, huwezi kumtafuta Soka umpoteze. Kinachokufanya ufanye hivyo ni kwa sababu umekwisha kuingizwa kwenye triangle of weakness: low self image, low self esteem and low self worth. Unatembea na inferiority complex. That's a problem. Kwa hiyo Tanzania mtarajie mabaya zaidi, kwa sababu mtu huyu ameingia kwenye utatu wa uovu kutokana na uduni wake anavyojiona mwenyewe. Now listen, hakuna kitu kibaya kama kujiona huwezi, kwa sababu the moment ukijiona huwezi, unajiempower kutokuweza. Kuna kitu kinaitwa self talk. Self talk ni kile ambacho wewe binafsi, hakuna mtu mwingine, unachokiongea ndani yako mwenyewe. Unajionaje wewe? Unajipa value kiasi gani? Self talk ni pale ambapo kwa mfano sasa hivi Dr. Nigula ameongea na Mgagagikoko, unasikia sasa Mgagagikoko akitoka hapo baada ya kuwa amesikia haya ya aliongea Dr. Nigula, sasa akaenda nyumbani, then anakuwa na self talk, anaanza kureplay kile ambacho amekisikia. Self talk huwa inaumiza sana kuliko ile talk ya moja kwa moja. Ndugu zangu, ninajua nachosema, sibahatishi. Ninachokueleza nakupa tu vidodoso, lakini nataka lecture ya muda mrefu. Unafikiri self talk ya Samia ikoje? Ni mbaya mno. Ndio maana ukitokezea namna hii, wewe unajua mambo fulani, anakuona umekuwa tishio, na kwa sababu ana mamlaka ya kiserikali ya kidola, anatumia vyombo vya dola kukushughulikia. Hawezi akajibu hoja zako. Hivi kweli serikali ya Mama Samia imeshindwa kujibu hoja za kina Soka? Imeshindwa kujibu hoja za kina Kaswahili mpaka anakwenda kuwapoteza? Why? Elimu ndogo, elimu ndogo. So unasikia lugha zingine za kishamba, tena za kishamba kwelikweli. Funga mkanda, mnyosha miguu, kunywa uji. Isi unasikia wanakwambia mitano tena, mitano tena. Now kwenye Kiswahili ukisema neno tena, umemaanisha kwamba kilichosemwa mwanzoni au kilichosemwa kabla au kilichotendwa kabla kifanyike mara nyingine. Ndio maana ya tena, ndio maana ya tena. Kwenye Biblia tunaambiwa akawaambia tena kama alivyowaambia pale mwanzoni ya kwamba mtu atendaye mambo hayo hata urithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ali repeat, that is the law of repetition. Alirejea, alirudia kile kile alichokisema. Sasa ukisema mitano tena, maana yake ni kwamba kabla ya tena kuna mitano iliyotangulia. Twende polepole, nikuonyeshe ujinga wa Tanzania. Nikuonyeshe ujinga wa Tanzania walivyo wajinga. Na kama mtu ni mjinga katika mambo madogo madogo, hakika atakuwa mjinga vile vile kwenye mambo makubwa makubwa. Unaposema mitano tena, maana yake unatuambia Samia amekuwa rais kwa miaka 5 iliyopita, na kwa sababu hiyo sasa anapata sifa ya kurudia tena mitano mingine. Swali, Samia amekuwa rais kwa miaka 5 iliyopita? Jibu lake ni hapana. Kwa hiyo wanaosema mitano tena wote ni wajinga, na kama wanaweza kuwa wajinga katika jambo jepesi kama hilo, then wanakuwa wajinga kwenye mambo mengine makubwa sana katika nchi yetu. Tunaongozwa na wajinga wengi, na hata yeye kukubali mitano tena anathibitisha jinsi ambavyo hata Kiswahili hakijui. Kama Kiswahili hakijui, Kiingereza hakijui, tunaelekea wapi? Tulia pale unisikilize. Mimi nazungumzaga hoja bwana. Mimi nakushawishi kwa hoja, kwani vipi? Mimi nakupa point, alafu sasa mwenyewe sasa wewe mwenyewe ndio unaamua kwamba hivi ameongea kweli au anatufunga funga kamba. Mimi sifungi mtu kamba. Mimi nakupa kwa wepesi because my mission statement is to open the eyes of mankind so that they may see the light of God and be empowered to prosper in their spirits, souls and bodies. Kauli mbiu yangu mimi ni kuwafumbua watu macho yao ili waione nuru ya Mungu. Neno nuru ya Mungu sio mwangaza huu, sio mwanga wa taa. Neno nuru pale inasoma katika baada ya neno understanding, wapate ufahamu wa kimungu, ili wakishapata ufahamu huo wafanikiwe katika roho zao, nafsi zao na miili yao yote. That is my mission statement. Nina exist kwa sababu hiyo, with simplicity, ili wewe ukinisikiliza unielewe. Nyie wa mitano tena mpo, mitano tena, pumbavu, mitano tena. Ukiona majitu yako mitano tena, elewa unayaona Matanzania majinga, yaonee huruma, sababu ni majinga, hayajui maana ya neno tena. Yaani neno tena limeshawashinda. Mitano tena, pumbavu, sio ujinga mjini. Alright, tunarudi katika mazungumzo. Nchi yetu imekwama. Why? Because nothing can be corrected without leadership. Maneno mazito ameongea Dr. Nigula. Watu wanatekwa, watu wanapotezwa, watu wanafirwa, watu wanauawa. Hii haitabadilika mpaka atokee kiongozi, because nothing can be corrected without leadership. Waandishi wa habari ndio hao sasa wameshapigwa teke. Kwa nini wanapigwa teke? Ni kwa sababu yule ambaye ni kiongozi hajiamini. Kuna mambo ya hovyo anayoyafanya chini ya carpet ambayo hataki yafunuliwe. Mtu mwenye confidence, mtu mwenye confidence, nchi zenye confidence, viongozi wake hawazuii waandishi wa habari, kwa sababu anaweza kujibu hoja, anaweza kujibu hoja, rais anaweza kujibu hoja, kiongozi anaweza kujibu hoja. Mnaandika, mnabandika, wanapeleka. Akishifika yeye anatengeneza, anashusha na hoja, wananchi wanaelewa, nchi inasonga mbele. Sisi wanamtetea. Wewe fikiria rais mwenyewe, hata kwenye inapofika masuala ya interview na waandishi wa habari, eti anaandikiwa maswali na usalama wa nani, usalama wa taifa, wana eti wewe utauliza swali hili sawa, alafu ile swali ambao watauliza huku wanakuja wanampa rais majibu, alafu rais eti yuko kwenye nani press anauliza swali alafu eti anasoma. Sasa wewe ulijuaje kwamba ile swali utaulizwa? Yaani kuna mambo ya kijinga mwanangu, kuna mambo ya kipumbavu mimi sikuona.
Sijawahi kuona, yaani sijawahi kuona.